Vistudio ambavyo havijulikani, ni studio ambazo ziko chimbo, lakini yani nyimbo zao, yani beats zao ni nzuri, lakini sema ndo bado hazijakuwa na majina kama studio zingine ambazo tunazifahamu ambazo sasa hizi nafanya nazo kazi. Na ilikuwa ni ngumu kiasi, nikaona nitafute njia nyingine ya kuweza kuwa nafanya ili niweze kufahamika au kufahamiana na watu ambao wako kwenye mziki. Ndio maana unakuta niliingia kwenye Miss. Sawa, nikabahatika nikapata Miss Kibaha, nikaweza kubahatika Miss Pwani, sawa. Nimetoka hapo nikaona pia bado kuna watu wengine sijawajua wa mziki, sababu ukiwafuata si unajua tena wasanii, maproducer kwa mivimbo tena hasa wanaojulikana. Kwao nikaingia tena, nikatoka hapo nikaingia kwenye maigizo. Tena kuigiza sio mimi nilitaka. Alinifuataga Kitale akaniambia, Lulu, unaona una muonekano mzuri na unajiamini, unaweza kuongea, unaweza kufanya maigizo. Nikamwambia no, mimi siwezi. Kwanza sio hobi yangu, na unajua ukifanya kitu ambacho hukipendi. Akaniambia no, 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 utakipenda. Akaniita kwenye movie yake ya Nikabu, kuchambana, una michambo mule sio nchi. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe ni Mswahili, kilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Nilifanya dakika 0 nini, movie ikatoka, kila mtu alionekana kuipenda na kila mmoja alivutiwa na kile kitu. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa akili yangu kwenye mziki na nilikuwa natamani kuwa mwanamuziki. Japokuwa ndugu zangu wengi walikuwa hawaamini siku moja Lulu anaweza akaja akawa mwanamuziki na akaimba au akafanya show, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili take time, ilifanya nini, nilizunguka mpaka nikakutana na Wema, kwa sababu Wema alikuwa ni mwalimu wangu wakati nagombea umisi, na alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo akaniambia, Lulu, mimi nakuomba, nakumbuka nilikuwa niko Zanzibar, akaniambia Lulu, nakuomba uje, nataka uwe katika video ya msanii wangu. Mimi kama mimi sipendi mambo ya kuonekana kwenye video. Akaniambia no, nakulipa na nakulipia tiketi ya ndege. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa Zanzibar, akanitumia Petimani hela yangu, kwa sababu niliomba nitumieni hela nusu na nitumieni tiketi. Wakanitumia tiketi, wakanitoa Zanzibar na ndege, nikaja hapa ndo nikashuti video ya Mira, ndo video yangu ya kwanza kuonekana kwenye video ya mziki au kuonekana kwenye mziki, vitu kama hivyo. Kwa ni ile ndio ilikuwa video yangu ya kwanza. Watu wengi walikuja wakiwa tena wasanii wakubwa wakiwa wanataka kufanya mimi na mimi niwe model katika video, ila mimi nilikataa kwa sababu akili yangu haikuwa huko, na au mimi nilikuwa sipendi, yani sikuwa napenda video vixen, au nilikuwa sipendi pia kuitwa video queen, ni kitu ambacho nilikuwa nakichukia. Kwa nilienda nikafanya ile video moja, baadaye sikumbuki ni video gani nilifanya tena video nyingine moja, nikawa na video mbili. Kwa baada ya hapo ndo nikaanza kwenye muziki, nikaingia kwenye muziki. Kwa pale nilipata connection, nikawajua baadhi ya wasanii, nikawajua maproducer, nikaenda ndo nikawa na urafiki na Belle9. Nilipokuwa na urafiki na Belle9, Belle9 akanikutanisha na teacher wa sauti anaitwa Joy, yuko pale Masaki. Nikawa nafanya mazoezi ya sauti, training, ku train vocal na kila kitu, vitu kama hivyo. Baada ya hapo pia nikaweza kukutana Belle9, akaniambia kwamba wanataka tufanye nyimbo, nikamwambia yes, nataka mtu anayejua kuandika. Kwa hiyo akanikutanisha na Barnaba. Kwa nilipokutana na Barnaba, Barnaba akaniandikia nyimbo. Baada ya kuiandika nyimbo, nilivyoingiza vocal, Barnaba akaniambia mbona hapa kunahitajika mtu ambaye ufanye naye collab. Kwa sababu rafiki yangu alikuwa ni Belle9 na sina mtu mwingine ambaye naweza kumshirikisha nyimbo, sina mtu mwingine ninayemjua. Belle9 akasema basi mimi nitakaa. Njia za Barnaba na Belle9 ni tofauti, lakini Belle9 Aliingiza, lakini tukaona Belle amekaa, lakini sio muziki wake. Ila Barnaba alivyopita ikawa imekaa poa sana. Usimwache hata kwa utani utani. Hiyo ni nyimbo ambayo naikubali sana kwa sababu nyimbo zangu zote nazikubali, lakini Usimwache ni nyimbo ambayo imenipa heshima. Nikisema imenipa heshima ni kwamba watu wengi wamenijua kupitia Usimwache, na kipaji changu kimejulikana kupitia Usimwache, na watu waliamini mziki wangu kupitia Usimwache, kwa sababu nilivyoanza kuimba, nilivyoimba na Barnaba ile nyimbo yangu ya kwanza, watu wengi walisema kwamba mimi sijui nabebwa. Barnaba amenibeba. Without Barnaba nyimbo isingekuwa nzuri. Without Barnaba, na wakati nimetoa nyimbo ya Barnaba sio kwamba ilikuwa ni that big, hawakuchukulia that big hivyo, lakini hivyo tu nyimbo nimeimba peke yangu, everybody was good. Ya kwa naiheshimu sana. Yeah.
Kumekuwa na wanamuziki kufungiwa nyimbo zao.
Kutokana na baadhi ya nyimbo zao au pia kutokana na simu au labda mavazi katika video zao. Unaongelea nini kuhusiana na, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wanafanya mziki ili waweze kufika kimataifa, unahisi kupitia njia hiyo tunaweza kufika kimataifa au itakuwaje?
Kwangu mimi sioni kama ni sahihi sana, lakini unaambua kwamba kila sehemu kuna sheria zake na kuna utaratibu wake. Na utaratibu huwezi kuuvunja na wala huwezi kuingilia utaratibu ambao umewekwa na watu ambao ndo wakubwa, naelewa, au sheria. Lakini kwa kusema kwamba mtu msanii ufungiwe mwaka mzima miezi 6 kutokana na lyrics ya baa moja kwenye wimbo wako, alafu wewe miezi 6 mziki wako ndo unakufanya wewe uishi na familia yako. Unakuta mwingine ana watoto, ana wazazi, ana mke au ana mume, ana familia, vitu kama hivyo na watoto, kwa sababu tu ya lyrics, si sawa. Na ukiangalia mziki tunaofanya kama biashara, mziki ni sehemu moja ya kivutio ambacho tukiupeleka nje tunatangaza nchi yetu. Kwa mimi nadhani kama ni uongozi, taasisi ambayo inahusika na hizo sehemu, wajaribu kuangalia kwa sisi wasanii, kwa sababu sisi ni watoto wao, tunakosea. Sio kwamba every days tutakuwa we are perfect, no. Tuna kipindi ambacho tunaenda ni tofauti, kuna kipindi ambacho tunafanya vitu ni tofauti, na vitu sometimes tunaongea ni hivi, lakini kwa vitu vingine ambavyo ukiongea in nini, unajua kabisa huyu aliyeongea ni msanii, unaelewa?
Yeah.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kila kitu kikichukuliwa in a serious way, hatuwezi kufika. Na nia yetu sisi ni kuufikisha mziki wetu mbali. Ukifikisha mziki wetu mbali, sisi wasanii hatufikishi tu. Mimi ninapopeleka mziki wangu unavyojulikana Kenya, no Kenya tu, labda nikiupeleka tu labda let's say Marekani, wapi huko, tuongelee kwa hizo nchi za mbali. Unapopeleka kule, sijulikani tu mimi Lulu, lazima wajue Lulu anatokea wapi, unaelewa? Anatokea Tanzania. Kwa hiyo nimepeperusha bendera yangu ya Tanzania. Na lazima ukiwa kule lazima uwe proud na kwenu. Na kwetu ni wapi? Ni Tanzania. Kwa hiyo wakifikiria in only negative way, hawatopata solution nzuri. Zaidi watapata solution nzuri kwenye upande mmoja. Ila wakifikiria in a positive way, lakini watapata nani nzuri. Kwa hiyo wajaribu kufikiria na waangalie pia kwamba hii ni biashara, kwa sababu muziki wa sasa hivi umegeuka biashara, watu wanawekeza hela zao, watu wanawekeza muda wao. Kwa hiyo kama ni biashara, kuna makosa ambayo biashara yote inafanyika makosa, benki yenyewe kunafanyika makosa, lakini wanajua ni jinsi gani ya kuyatatua ili kusudi jamii isiathirike na wala wale ambao ni wahusika pale wasiathirike. Kwa kama sisi wasanii kuna makosa, kwa hiyo ni kujua jinsi gani ya kutuambia tuweze kujirekebisha. La kimetokea, iliyokosewa ni nyimbo moja, ifungiwe nyimbo moja, nyimbo yako moja isipigwe. Sio msanii ufungiwe mwaka mzima usifanye show, usiimbe, usifanye nini. No, na pia kufungia sidhani kama hiyo ni solution. Yeah.
Lulu Diva ana tattoo ngapi zinaonekana na ngapi hazionekani?
Moja, mbili. Moja, mbili. Ina zinazoonekana tatu ni mbili. Ni tatu. Tatu tatu zinaonekana, tatu moja haionekani, tatu mbili hazionekani.
Tatu ziko wapi?
Iko hapa mkononi.
Jo imeandikwa.
Ndio.
Aha. Na nyingine?
Na hapa kwenye hapa.
Okay, ipo hapa shingoni. Ya tatu.
Yeah, nyingine ni hapa ambayo imeanzia pajani mpaka kwenye kiuno.
Oh.
Yes, imeanzia hapa mpaka hapa. Na nyingine ni hapa ambayo bado sijaimaliza, inaenda mpaka kwenye mgongo.
Wow.
Kwa hiyo sikuiona sio sana, labda mpaka nikivaa crop top.
Okay.
Yeah.
Jo ni nani? Nimeona hapo umeandika Jo, unajua Jo tattoo, mtu kuchora tattoo wakati anaitwa Lulu Diva alafu tattoo imeandikwa Jo. Jo ni nani?
Je, ni mtu ambaye ana umuhimu sana, amefanya vitu ambavyo vina kumbukumbu katika maisha yangu. Labda huenda ana pasenti fulani ambazo mpaka leo hii Lulu ameitwa Lulu Diva. Labda ana pasenti fulani ya kumfanya mpaka leo hii umemjua Lulu Diva, sio Lulu, umemjua Lulu Diva. So that kumbukumbu yake whether yupo au asiwepo, basi ilikuwa ni abaki tu niwe namkumbuka. Whether naongea naye usiongee naye, tumegombana tujagombana, tunasalimiana tusalimiana, lakini still bado niwe namkumbuka. Yeah.
Joe akisikia habari kuhusiana wewe na Rich Mavoko huwa ana react vipi labda?
Ila sikukwambia Joe ni nani kwamba umeanza kuniuliza kwamba akisikia kuhusu Rich Mavoko.
Joe ni nani? Yaani kwa kirefu zaidi labda Joe ni nani? Kaka, mpenzi, mume, Joe ni nani?
No, mimi sina mume. Joe ni mtu tu kama alivyokuambia, ni mtu tu ambaye ana umuhimu katika maisha yangu. Ni mtu ambaye ana kumbukumbu nzuri katika maisha yangu ya, lakini sijasema kwamba ni mtu ambaye nina mahusiano naye, no.
Hauna mahusiano naye yoyote?
Lazima mtu ambaye ana umuhimu na yeye lazima kuwa kuna mahusiano, either ni nini ni nini, ukaribu, hayo ni mahusiano. Mnapokuwa tu na mtu karibu, huo ni mahusiano. Haimaanishi mpaka eti muwe wapenzi ni nini, no. Lakini nimesema kwamba ni mtu ambaye ana ukaribu na mimi, ambaye ana historia, na sikutaka historia yake ni sahau, kwa sababu binadamu tumeumbwa na kusahau. Ni wepesi sana kusahau wema wa mtu aliyekufanyia. Kwa hiyo mimi sikutaka kusahau wema wake kwa sababu wema na fadhili zake nazikumbuka. Kwa hiyo ndio maana nilimwandika hapa.
Kwa hiyo Rich Mavoko huwa akisikia kuhusiana na Rich Mavoko huwa aongei chochote?
Hawezi kuongea chochote kwa sababu nimekuambia ni, yani kwa nini aongee hivyo? Unajaribu ku create story wewe mwenyewe kichwani nadhani.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuachia ngoma yako ya Amezoea, labda mashabiki wa Lulu Diva wasubirie nini kutoka kwa Lulu Diva?
Mashabiki of course, nilikuwa najaribu kufikiria ni jinsi gani naweza nikaendelea kwa motivate wa mashabiki zangu, na pia this year nilisema kwamba nina collab na Wizkid ambayo bado hatujafanya video au mimi sijamaliza kufanya verse. Na pia nilisema kwamba na collab na wasanii tofauti tofauti nje ya Tanzania na Tanzania, ambayo nadhani karibia na birthday yangu au baada ya birthday yangu nitaachia collab kubwa na msanii mkubwa Tanzania, alafu ndo nitaanza kuachia collab za nje. Then nadhani next year nitafikiria kuachia album.
Wow.
Yeah.
Mtazamaji wa The Minute Show, huyo ndo Lulu Diva. Najua umefahamu mengi sana kuhusiana na yeye. Anapenda, ni mtu aina gani, amesoma wapi, hustling zake, kila kitu. Lakini pia umeweza kujua kwamba Lulu Diva ana tattoo ambazo hazionekani. Ulikuwa na mimi it's your girl Mom TZ. Subscribe, share, like, comment kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau uweze kufollow katika zile page zetu za Instagram. Pia unaweza kumfollow Lulu Diva TZ au Sex Lady Diva Divana kupitia Instagram account yake. Thank you.